Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ala al-islam was-sunnah wa ala manhaji salaf al-umma. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Alhamdulillahi al-malik al-quddus as-salam alladhi akramana bidini al-islam وأكمل لنا الدين وأتم علينا الإنعام وبين لنا الحلال والحرام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المعبود الحق على الدوام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله النبي الإمام المبعوث رحمة للأنام. من التزم سنته اهتدى واستقام، ومن أعرض عن دينه تخبط في دياجير الظلام، ومن أحدث في أمره ما ليس منه فهو رد مع الآثام. صلى الله عليه وسلم أكمل صلاة وأتم سلام، ورضي الله عن آله الطيبين الأعلام وصحابته الخيار الكرام. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، أحييكم بتحية مباركة من عند الله، فحيوا بأحسن منها أو ردوها كما أمركم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu na kumtakia ziada za rehma, sala na salamu kipenzi chetu mtume wetu mwalimu wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, sina budi kuzirudisha tena shukurani kwa Allah subhanahu kwa kutuwafikia kuwepo katika msikiti huu, nyumba miongoni mwa nyumba zake Allah subhanahu wa ta'ala, katika nyumba ambazo anasema Allah tabaraka wa ta'ala, fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal. Katika majumba haya, misikiti hii, adhina Allahu, Mwenyezi Mungu mwenyewe ameidhinisha, an turfa'a, misikiti itukuzwe, iheshimiwe, wa yudhkara fiha ismuhu, na litajwe sana jina lake Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya misikiti. Yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal, ndani ya misikiti hii atakaswe kwa sifa zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asubuhi na jioni. Leo katika kikao chetu hichi tunataka kupeana faida moja kubwa sana. Tunahitaji umakini wa hali ya juu. Siku zinakwenda, zinasogea, zinakatika. Tunaishi, tunapita katika vipengele tofauti tofauti. Wengi watanufaika na vipengele hivyo tunavyopitia, lakini wengi watakula hasara kwa vipengele hivyo tunavyopitia. Anasema Allah tabaraka wa taala katika aya ambayo itatufungulia muhadhara huu, waja'alna al-laila wan-nahara ayatayn famahawna ayata al-layli waja'alna ayata an-nahari mubsira litabtaghu fadlan min rabbikum walita'lamu 'adada as-sinina wal-hisaba wa kulla shay'in fassalnahu tafsila. Waja'alna al-layla wan-nahara ayatayn, na tumeufanya usiku na mchana kuwa ni alama mbili zitakazowafanya viumbe wamtambue Mola wao sawa sawa.
Lau kama watautizama usiku vizuri, vipi unaingia, vipi unatoka, na yale yanayopatikana katika usiku min ayat alkauniya wal ayat alshar'iyya aliyoyaweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika usiku na mchana vile vile, itakuwa ni dalili tosha ya watu kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema famahawna ayata al-layli, kwa makusudi, si bahati mbaya, tukatoa tukaweka kiza katika hii alama ya usiku. Usiku tukaufanya uwe na kiza. Waja'alna ayatan nahari mubsiratan, na tukaifanya ile alama ya mchana kuwa ni yenye kutoa mwangaza watu waone vitu. Kwa makusudi, haikutokezea kwa bahati mbaya kwamba usiku uwe na kiza, mchana uwe na mwangaza. Mwenyezi Mungu anasema nimefanya hivi makusudi, kwa kupitia mchana huu na kupitia usiku huu tupate faida gani sisi? Hapa ndipo pahala kwenye muhadhara wetu wa leo. Sikize vizuri, Allah tabaraka wa taala anasemaje? Famahawna ayata al-laili, tukatia kiza katika ile alama ya usiku. Waja'alna ayata an-nahari mubsira, na tukajalia alama ya mchana iwe na mwangaza watu waone bila ya tabu. Litabtaghu fadlan min rabbikum, piga mstari hapa, ili mupate kutafuta fadhila zinazotoka kwa Mola wenu. Litabtaghu fadlan min rabbikum, ili mutafute fadhila zinazotoka kwa Mola wenu. Na faida nyingine ya ziada ambayo haipo katika muhadhara wetu na maudhui yetu, walitaalamu adada sinina walhisab, na ili mpate kujua idadi ya miaka na hisabu za matukio na mambo mbalimbali, masala ya idda, masala ya hivi na vile. Adada sinina walhisab wa kulla shay'in fassalnahu tafsila, na kila kitu sisi tumekipambanua upambanuzi wenye kumtosheleza yule anayehitaji faida katika kitu hicho. Twataka kuogelea kwenye maneno ya Allah aliposema litabtaghu fadlan min rabbikum, ili mutafute fadhila zinazotoka kwa Mola wenu. Baadhi yetu kwa uchache wa ilmu zao na upungufu wa maarifa yao huenda wakaangalia fadhila zilizopo haraka mbele ya macho yetu, yani fadhila za kidunia, akafikiria yeye malengo ya hizo fadhila za malizikia kwenye dunia. Na ndiyo maana mbele ya aya hizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatamka maneno mazito sana, akasema man kana yuridu al-ajila, yoyote ambaye atataka dunia ya haraka, ajalna lahu fiha ma nasha, tutamharakishia, tutampa katika dunia hiyo kile tukitakacho sisi. Dhibiti kile tukitakacho sisi, yani anachokitaka Allah ndicho atakachokupa, sio upate kwa nguvu zako na pirika zako. Na pia liman nuridu, kwa yule tumtakaye. Watakaotumia nguvu zao, muda wao, utu wao kwa ajili ya dunia ya haraka, Allah anasema sawa, tutampa, lakini mazingira yashaandaliwa, tunampa tunayemtaka, tunachokitaka, hatopewa yoyote atakavyo yeye. Ma nashau liman nuridu, tukitakacho kwa tumtakaye. Mafikio yake iweje? Thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura, kisha tutamjalia moto wa jahannam. Mara nyingi kiumbe ambaye akili yake, fikra zake, yeye ni dunia, dunia ya yeye, maanake akhira yake anaiharibu. Ndio maana Allah akaweka kauli ya mkato, jahannam ndiyo mafikio yake, ataingia huko akiwa ni mwenye kusemwa vibaya, Mwenye kutelekezwa hakuna kheri itakayomkaribia. Waman arada al-akhirah, na yoyote atakayetaka akhira, atakaye kusudia akhira, wasaa laha sa'yaha, na akaiendea mbio zake, akaifanyia bidii zake, sio anataka akhira alafu miguu juu, Allah ataleta. Wasaa laha sa'yaha, na akaifanyia zile bidii zake zinazohitajika. Faulaika, watu hao, kana sa'yuhum mashkura, zimekuwa juhudi zao watakazozifanya ni zenye kushukuriwa mbele ya Allah, hazitodharauliwa kwamba kafanya lakini huyu kabila lake si kabila bora. Zitashukuriwa, zitakubaliwa, zitathaminiwa. Kullan numiddu haulai wa haulai min atai rabbik, wote wawili tunawapa. Huyu ambaye bidii zake ni dunia tutampa, na huyu ambaye bidii zake na akhera tutampa. Wote wawili hapa duniani wanapewa. Haulai wa haula min atai rabbik, katika fungu analotoa Mola wako linamhusu kila mmoja hapa duniani. Ole wake, ole wake ambaye yeye akili zake itakuwa ni dunia tu, dini haipo, kaelewa vibaya. Wangapi tunawaona wanapirikika na dunia zao, swala zinawapita, mengi katika dini yanawapita, hawana muda wa kusoma dini yao, lakini hawana kitu mpaka leo. Vibiongo vinawatoka kwa pirika zao zilivyokuwa ngumu, dini nyuma, lakini wanadhania kwa bidii zao ndio watapata. Wengine vipara vya watoka kwa kazi zao wanazozifanya, na mpaka leo hawana kitu. Lao ingelikuwa mtu anapata kwa nguvu zake, hawa wangelikuwa matajiri wakubwa ulimwenguni. Asubuhi mapema wamerauka, usiku wanachelewa kulala. Lakini hukumu ya Allah imehukumu kullan numiddu, wewe ambaye akili zako ni dunia tu na huyu ambaye akili zake ni akhera anaifanyia bidii yake, wote wawili hapa duniani wanapewa. Haulai wa haula min atai rabbik wama kana atau rabbika mahdhura, fungu la Mola wako hanyimwi yoyote. Undhur, angalia kwa umakini, kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd. Angalia, ukiangalia utapata mazingatio makubwa. Angalia vipi tumefadhilisha hapa duniani baadhi yao kwa baadhi ya wengine. Wengine hawana mpango kabisa na dunia, wamejikita katika mambo ya dini, vipi dini itasimama, lakini wallahi ni mabilionea wakubwa. Undhur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd wala al-akhirah akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Lakini uhakika wa mambo ulivyo, akhira ndiyo daraja lake ni kubwa zaidi na fadhila zake ni kubwa zaidi. Hizi ni aya zilizokuja mbele. Mwanzoni Allah tabaraka wa taala anasemaje? Waja'alna al-laila wan-nahara ayatayn famahawna ayata al-layli waja'alna ayata an-nahari mubsira litabtaghu fadlan min rabbikum. Hapa ndipo tunapotaka kuishi. Hizi fadhila hizi huko mbele zimetajwa, kuna watu watajikita na dunia, watajikita na akhera. Wengine watafahamu kutafuta fadhila za dunia tu, wamekula hasara maskini. Kuna fadhila za akhera. Nani na nani watatumia usiku au mchana ili wapate fadhila za akhera? Leo sisi tutajikita mazungumzo yetu kwa wale ambao watautumia usiku vizuri. Mchana tuko macho sote, sote tuko macho mchana, pirika zinakwenda huku na kule. Usiku ndo kwenye kushindana kwenyewe. Al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala anasema biqadri al-kaddi tuktasabu al-maali, kwa kiwango cha tabu atakazozipata mtu, bidii yake, kujipinda kwake, ndivyo mtu atakavyopata daraja za juu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man talaba al-ula, na yoyote anayetafuta ukubwa, anayetafuta cheo, anayetafuta daraja kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, sahara al-layali, ataonekana anakesha usiku.
Huu usiku Mwenyezi Mungu amesema litabtaghu fadlan min rabbikum. Hapa ndipo tunapataka. Vipi tutashindana kupata fadhila za usiku, mimi na wewe? Huku mchana wacha kila mtu awe swahaba msikitini. Mambo ni usiku baba, mambo ni usiku. Akikupiga mtu kwenye mechi ya usiku, kakupiga vibaya, kakupiga vibaya sana, kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu kaufunika fadhila usiku usiku. Kwa hivyo yataka mtu ajipinde sawa sawa, biqadri alkaddi, kwa kiwango cha tabu yako, vile utakavyokuwa unajipinda, tuktasabu almaali, ndivyo utakavyopata cheo na ukubwa mbele ya Mola wako. Waman talaba alula, na anayetaka ukubwa, anayetaka cheo, daraja la juu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tusidanganyane, haya mambo hayendi kwamba tuko katika kizazi cha masharifu. Kwa hivyo kama mpo katika kizazi cha masharifu, aha, iweje? Hapana. Waman talaba alula sahara allayali, kuwa sharifu wavyo. Kisha huyu wadhia ambaye hana kamwe damu ya kisharifu, mwache yeye akeshe usiku, kisha tukakutane mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, tutamjua nani sharifu. Sahara layali. Waman rama alula min ghairi kaddin, na yoyote atakayekuwa ana malengo ya kupata ukubwa mbele ya Allah pasi na tabu yoyote, sharifu, pasi na tabu yoyote, adaa al-umra fi talabi al-muhali, huyu ataupoteza umri wake wote katika kutafuta jambo ambalo haliwezekani. Haya mambo haendi hivyo, yataka uonekane umejipinda. We usiku walala, mwenzako yumacho kajipinda, analia na Mola wake, anatafuta fadhila za Mola wake, kisha mkawe sawa mbele ya Allah. La. Waman rama al-ula min ghairi kaddin, atakayekuwa na malengo ya kuwa mkubwa, kuwa na cheo mbele ya Allah pasi na tabu yoyote, adaa al-umra fi talabi al-muhali, ataupoteza umri wake wote wakati anatafuta jambo ambalo haliwezekani. Tarumu al-izza thumma tanamu layla. Sikiza Imam Shafi anasema ndio hivi, wewe unataka utukufu mbele ya Mola wako, kisha usiku unalala. Tarumu al-izza thumma tanamu laylan, unataka ukubwa, unataka cheo, unataka utukufu mbele ya Mola wako, kisha usiku mzima umelala, hata rakaa mbili huna wewe. Kaifa hadha? Yahusu albahra man talaba al-laali. Angalia maajabu, utawakuta watu wanapiga mbizi kwenye bahari kwa sababu ya kutafuta lulu, kwa sababu ya kutafuta kitu cha thamani. Anaingia mtu katika mazingira ya hatari, anataka nini huyu? Anajua nikiipata lulu hapa nishabutua mie maisha. Ndiyo maana anajitolea kuzamia katika vina virefu vya bahari. Mwingine anazama, anakwenda katika kina kirefu cha ardhi, anakwenda kuchimba madini. Anatafuta nini kule yule? Yakiporomoka ya kuporomoka ndo hayupo, ameyatoa maisha yake muhanga. Nini anataka huyu? Anataka kitu cha kidunia. Wewe unataka pepo, tena pepo yenyewe ya Firdausi, halafu usiku umelala. Ni mizani gani inatumika hapa? Ya ayuha almuzammil qum al-layla illa qalila. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, simama usiku isipokuwa muda mchache sana. Nisfahu, siku nyingine simama nusu ya usiku, au awinqus minhu qalila, au punguza kidogo baadhi ya siku kama utajihisi na uchovu uchovu, punguza kidogo. Au zida alaihi, siku nyingine zidisha zaidi ya nusu. Na ukiwa unasimama, warattilil qur'ana tartila, isome Qur'ani kwa mpangilio wake mzuri aliyoweka Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, litabtaghu fadlan min rabbikum, ili mutafute fadhila za Mola wenu. Wallahi hawawezi kuwa sawa Wanaosimama usiku hata rakaa mbili na wale wanaolala moja kwa moja hawezi kuwa sawa, na wenye rakaa mbili hawezi kuwa sawa na nne, na wenye nne hawezi kuwa sawa na kadha. Yani bikadri alqadri tuktasabu almaali, kwa kiwango cha tabu utakayokuwa unaipata ndivyo utakavyokuwa unanyanyuka daraja lako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kuwasifu waja wake anaowapenda ambao amewaita kuwa ibadur rahman. Hawa ndio waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwingi wa rehma, amewafanyia idhafa kwake, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Waja wake hawa Allah Subhanahu wa Ta'ala amewasifu kwa kusema walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Waja wa Mwenyezi Mungu kila mmoja kwa madai ya kawaida ya kibinadamu atasema ana haja na anahitajia kwa hali na mali kufikia katika gurupu hilo la ibadur rahman, kuwemo na yeye katika gurupu la waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini je, vigezo na vipimo vitatimia mimi na wewe kuwemo katika ibadur rahman? Miongoni mwa sifa zao, alladhina yabituna lirabbihim, ni wale ambao wanakesha kwa ajili ya Mola wao, sujadan wa qiyama, katika hali ya kusujudu sijida refu na kusimama kisimamo kirefu, wakiwa wanalia na Mola wao tabaraka wa taala. Imepokelewa katika riwaya Al-Fudail ibn Iyad rahimahullahu ta'ala, riwaya ambayo ndani yake baadhi ya wanaovyuoni wanaitilia mashaka. Naitaja min babil faida. Alimkamata mmoja katika as-salafu salih, akamshika mkono akamwambia maneno yenye kuashiria, ukimuona mtu anadai anampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, halafu analala usiku kucha unapita, tia mashaka katika mapenzi yake hayo. Kwa nini? Anasema mtu mwenye mapenzi ya kweli, mtu mwenye mapenzi ya kweli kwa yule anayempenda, siku ukipata habari anakuja, inakuwaje? Ha? Mpenzi wako yuko mbali, unapata habari anakuja, anafika siku fulani, inakuwaje? Unajiandaa kumpokea? Haya, weka question mark kwenye hilo. Kwa nini nimesema hivi? Mwisho huko nitakuja kukupa jawabu. Mpaka tuambiwe tumtilie mashaka katika mapenzi yake. Kwa nini? Usiku, ndugu zangu wa Kiislamu. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema miongoni mwa sifa za waja wake, mwanzo kabisa alipotaja wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wakitembea katika ardhi hutembea kwa upole na utaratibu, hawana maringo, hawana majivuno. Na pindi wanapozungumzishwa na wajinga, maana kuna watu wajinga wajinga humu mitaani, hurembea rembea maneno ya kijinga jinga yanayohusiana na dini, yanayohusiana na dunia. Mwenye kujielewa hajibizani. Qalu salama, hutopata chochote kutoka kwangu mimi isipokuwa amani tu. Kisha aya inayofuatia Allah anasema walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, na wale ambao watakuwa wanakesha kwa ajili ya Mola wao katika hali ya kusujudu na katika hali ya kusimama kisimamo kirefu. Na katika sifa za wale waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao watakwenda kuingizwa peponi, Allah tabaraka wa ta'ala anasema innal muttaqina fi jannatin wa na'im au uyun, kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, hakika waja wema wacha Mungu Allah subhanahu wa ta'ala atawaingiza katika pepo yake, watakuwa humo wanastarehe. Akhidhina bima atahum rabbuhum, huko watakwenda kupokea na kuchukua vile alivyowaandalia Mola wao, alivyowapa Mola wao. Innahum kanu qabla dhalika muhsinin, kwa hakika Wacha Mungu kwanza wameanza kusifiwa innal muttaqin. Hawa wacha Mungu hao kabla ya kuingizwa peponi walikuwa ni wema sana, wakafikisha vigezo vya kupata radhi za Mola wao, sio vigezo vya kuingia peponi kwa matendo yao. Futa hiyo, haingii mtu peponi kwa matendo yake wala kwa kabila lake wala kwa chochote, mpaka Allah akurehemu. Na rehma zinatafutwa, na rahma zinatafutwa. Anasema innahum kanu qabla dhalika muhsinin, kwa hakika walikuwa kabla ya hapa ni wenye kutenda mema. Sifa ya kwanza katika hayo mema, kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, ilikuwa huko duniani usiku ni muda mchache sana huwa wanalala. Kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, bimaana wanauhuisha usiku wao katika kutafuta fadhila za Mola wao. Hawa ndio wale ambao Mwenyezi Mungu anasema akhidhina bima atahum rabbuhum, huko watakwenda kuchukua na kupokea kwa mikono yote ya furaha yale anayowapa Mola wao tabaraka wa taala. Innahum kanu qabla dhalika muhsinin, kwa sababu ya kwanza kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, kilichowafanya wafanikiwe ilikuwa usiku mchache wanautumia kwa kulala, mwingine uliobakia wanautumia katika mazingira hayo ya ibadat, kutafuta fadhila za Mola wao. Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anaelezea baadhi ya sifa za waumini aliposema katika sura Sajida, innama yu'minu biayatina alladhina idha dhukiru biha kharru sujada wasabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Tayib, innama yu'minu biayatina, hakika si vinginevyo wenye kuziamini aya zetu ni nani hao? Alladhina idha dhukiru biha, ni wale ambao zinaposomwa na kutajwa aya zetu kharru sujada, huporomoka kusujudu, wasabbahu bihamdi rabbihim, na wakamtakasa Allah na kila upungufu, kwa sababu yeye ni mwenye sifa za ukamilifu. Wa hum la yastakbirun, na wao hawafanyi kiburi. Aha. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa za watu wenye kuamini maneno ya Allah, asemaje? Tatajafa junubuhum anil madaji', tatajafa junubuhum anil madaji', huwa zinaepukana mbavu zao kutoka kwenye vitanda vyao. Hulala kidogo, halafu baadaye mbavu zinaondoka kwenye vitanda. Wanakwenda wapi? Kuharakia baharini kwenda kuvua? La. Kuharakia makondeni kwenda kulima? La. Tatajafa junubuhum, le, mbavu zinaepukana na vitanda, anil madaji. Kwa nini? Yad'una rabbahum khawfan wa tamaa. Hawa ndio wale walifahamu ile litabtaghu fadlan min rabbikum. Vipi watu wanatafuta fadhila za Mola wao usiku, mbavu ziondoke kwenye vitanda. Sio watu kukumbatia tu mastafeli mpaka alfajiri. La, mastafeli wakati mwingine anadhuru. Usikumbatie stafeli mpaka alfajiri, liepuke baadhi ya wakati. Tatajafa junubuhum anil madaji', huwa zinaepukana mbavu zao kutokana na vitanda vyao. Yad'una rabbahum, sasa wanasimama kuanza kumwabudia Mola wao, khaufan, katika hali ya hofu ya hali ya juu, wa tamaan, na katika hali ya kutamaa. Usiwe na hofu moja kwa moja wala usiwe na tamaa ya moja kwa moja. Ili ibada yako ikae katika level nzuri, kusanya vitu viwili hivi, al-khawf war-raja. Na shetani anaweza akamchezea mtu katika moja katika haya mawili. Huenda akamtia mtu hofu ya moja kwa moja, mwambie wewe, yani watu wote waswali, wamke usiku waswali, na wewe umo, na wewe umo, hajipumbaze hivyo hivyo. Wewe hata ukubaliwe sasa, kwanza ushafanya hivi mchana kutwa, anamjengea hofu tupu mpaka yule mwenyewe mimi kwa Mwenyezi Mungu alivyo mkali, na mimi mchana nishafanya hivi, mimi ibada yangu haikubaliwa. Mwingine hainuki sasa, huenda akawa kashakuwa macho, Inuka basi uswali. Anawaza, kwa nililolifanya leo mchana mimi, acha tumalize kulala. Ashatiwa hofu moja kwa moja. Taraji rahma za Allah. Wangapi ulimwenguni wamelala, umeamka wewe? Kwa nini usitarajie kwa hilo? Changanya yote mawili, kwa madhambi niliyomfanyia Allah, niliyomkosea Mola wangu tabaraka wa taala, huenda asizitakabali ibada zangu. Hilo litakufanya uwe makini, uogope ile ibada yako isije ikaharibika. Unakaa katika 50% ya ibada yako, na 50% iliyobakia ni kujipa matumaini. Wangapi wamelala, nimeamka mimi, kwa nini Mola wangu asinionee huruma? Khaufan wa tamaa. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika tulivyowaruzuku huwa wanatoa. Nani anahitajia? Shika. Na si lazima iwe pesa tu, hata ilmu ukipewa pia umeruzukiwa. Itoe, itoe. Na wengine hawatoi ilmu, ni mabakhili mpaka kwa masharti. Wapo na wanajulikana, wanaogopa kupitwa, yani nikufundishe ukanipite. Wapo wanajulikana. Shukuru ikiwa mwalimu wako ni katika ahlu sunna wal jamaa, atakupa mpaka awe na hamu akuone wewe mwanafunzi wake unampita, ili siku ukikaa pahala wasomesha awe anajifakhiri, mwanafunzi wangu huyo. Wallahi, katika walimu wa ahlu sunna tutapata hilo. Ageuka upande wa pili kwa masharifu, kila siku atakoka mrambe nyayo tu, kila siku wewe mwanafunzi ukaulize tu. La, wa mimma razaqnahum yunfiqun, Allah alichokuruzuku toa, wape watu. Kwa nini utoi wewe mpaka watu waje kurambe nyayo wewe? Anaweza akapoteza mtu sifa hii, si lazima pesa tu, hata elimu vile vile. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, sikiza vizuri maneno haya. Ukielewa vizuri haya, huenda yakakupa spidi kubwa ya kuamka usiku, japo raka mbili usikose. Anasema fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, nafsi haijui imefichiwa nini. Fala ta'lamu nafsun, nafsi haitambui, ma ukhfiya lahum, yale yaliyofichwa kwao, min qurrati a'yun, katika mambo yenye kuburudisha macho. Huwezi kujua wewe dakika zile ulizokata usingizi wako ukenda ukatia udhu, pengine ni siku za baridi, pengine mke ni mpya na wake wengine maumbile yao yalivyo, waogopa hata kumtizama, kwa sababu unahofia ukimtizama ashakufungulisha. Kama ni mchana Ramadhani, ukimtizama ashakufungulisha. Wako wanawake kama hao. Sasa waamka usiku, wamuona huo mlalo alolala, ya Allah ya salam, huyo fumba macho, subhanallah. Unakwenda unatia na udhu, unaswali.